Baba Mungu wetu, tunaweza kusema kweli, tukiwa nawe ni salama moyoni. Tunakukaribisha, tawala maisha yetu Jehova, tawala mioyo yetu, tawala nafsi zetu Bwana, tawala maishani mwetu Jehova. Tunakuhitaji asubuhi ya leo, twahitaji neema yako ewe Bwana, twahitaji kuhudumiwa nawe, twahitaji kufikiwa na wewe Mwokozi. Asubuhi ya leo tunakualika, tawala maisha yetu, tawala mioyo yetu, tawala nafsi zetu ewe Bwana. Tunakuhitaji Mwokozi, tunahitaji neema yako asubuhi ya leo, twahitaji kufikiwa na wewe, twahitaji kuhudumiwa na wewe. Hatuwezi bila wewe Bwana, hatuwezi bila wewe Mwokozi. Na ndiposa tunajiachilia mikononi mwako asubuhi ya leo. Tawala maisha yetu, tawala mioyo yetu, tawala nafsi zetu ewe Bwana. Ni kwa sababu wewe ni Mungu usiyeshindwa. Wewe ni Mungu ambaye ni wa milele. Wewe ni Mungu ambaye ni wa ajabu. Wewe ni Mungu utendaye makuu na mema. Jina lako litukuzwe na liinuliwe. Tubariki siku ya leo na ukatuhudumie. Napoenda kuzizungumza neno lako Jehova, naomba ukaweze kutuhudumia. Naomba ukaweze kutuzungumzia. Kila pepo na kila roho ambalo ulizuia neno lako, nalitangazia kuvunjika na kushindwa katika jina la Yesu. Nalikemea sasa Jehova, natangaza nguvu zako zikapenye katika kila moyo, katika kila nafsi. Nena na mioyo yetu Jehova, ni kwa maana tunasikiliza kutoka kwako. Nitumie kama chombo. Karibu Roho Mtakatifu wa Mungu mahala hapa, ili ukaweze kuwa mwalimu wetu. Ninaomba Mungu neema yako na ikanishukie. Jehova, nipe kuzungumza tu yatokayo moyoni mwako. Baba, ninaomba ukatuzungumzie kwa lugha ambayo tunaweza kuelewa vyema. Asante ni kwa sababu wewe ni mwaminifu. Lithibitishe neno lako kwa ishara na miujiza. Ponya wagonjwa, guza kila moyo na kila nafsi. Walio na mahitaji mbalimbali, Mungu kutana nayo asubuhi ya leo katika jina la Yesu. Asante ni kwa maana wewe ni Bwana, wewe ni Mungu na hakuna mwingine kama wewe. Na ni katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini. Amen. Amen. Pigia Bwana Yesu makofi mazuri. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Nashukuru Mungu ni kwa sababu ya asubuhi hii ambayo Bwana ameifanya siku hii ili tukaweze kufurahia ndani yake. Bwana Yesu asifiwe. Kama vile neno linavyosema ni kwamba this is the day that the Lord has made, we will rejoice and be glad in it. Amen. Hii ndiyo siku ambayo Bwana ameifanya, tutafurahia ndani yake. Nguza mtu mwambie tutafurahia ndani yake. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Nashukuru Mungu ni kwa sababu ya siku hii mpya ambayo haijawahi kuwa tena. Ni siku ambayo tumeiona, ambayo imempendeza Mungu kwetu kuwepo. Amen. Ni baraka kuu kuona siku kama hii ya leo. Amen. Jumapili iliyopita nilikuwa ninafundisha kutoka Danieli 11 mstari wa 32. Tulikuwa tunajifundisha neno kuhusu wamjuao Mungu wao. Those who know their God, they shall be strong and they shall do exploits. Hiyo ni verse 2. Na tukaona mambo kadhaa ambayo yanawahusu wanaomjua Mungu wao. Angalia mtu muulize, wewe unamjua Mungu wako? Bwana Yesu asifiwe. Maana ukiona mtu anakuambia huyu ninamjua, inamaanisha wametembea na yeye kwa muda. Bwana Yesu asifiwe. Mtu ambaye mmetembea kwa muda, mtu ambaye unamuelewa vizuri, unajua wakati amekasirika, wakati amefurahia, unajua hata kabla hajakuambia kitu, unaweza kufasiri ni nini ambacho anajaribu kusema ama ni nini ambacho atafanya next, sababu unamjua. Bwana Yesu asifiwe.
Hiyo ni kuonyesha mtu ambaye unajua tabia zake, unajua ni wakati gani ako na furaha hata kama hajakuambia. Unajua ni wakati gani ako na ripoti nzuri hata kabla hujamwambia, because unamjua. Bwana Yesu asifiwe. Mtu anaweza kuuliza kwa nini unasema hivyo, useme mimi ninamjua. Haleluya. Unaweza kuongea na mtu kuhusu mtu fulani, mwishowe kuambia wewe haumjui, mimi ndio namjua. Bwana Yesu asifiwe. Na tunaendelea na kumalizia part B ama part 2 ya the benefits ama faida ya wale wanaomjua Mungu wao. Bwana Yesu asifiwe. Kumjua Mungu kuna faida. Mwambie mtu kumjua Mungu kuna faida. Hallelujah. Knowing God has benefits. Kuna faida. Kujua Mungu sio bure, sio kitu ya kawaida. Kuna faida zake. Amen. Nasi kuna yale mambo tunastahili kufanya ili tupate kupata hizo faida za mtu anayemjua Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Katika Biblia tunaona watu kadhaa ambao walimjua Mungu wao vizuri. Tuanze na Ibrahimu. Ibrahimu alimjua Mungu. Hallelujah. Mpaka wakati anaambiwa na Mungu, beba huyu mtoto uende ukamtoe dhabihu, hakuuliza maswali. Alibeba mtoto akakataa kumwambia mama, akaenda peke yake. Mwingine alisema mama angeambiwa, hiyo ni Sara, angeambiwa ya kwamba naenda kutoa huyu mtoto dhabihu, leo hatungekuwa vile kulivyo ulimwenguni. Bwana Yesu asifiwe. Hakungekuwa na baraka ambazo ziko Israeli leo, sababu labda angesema wewe haukumbeba miezi 9, wewe haukujua yale mambo niliyapitia. Yaani labda angesimama aseme mzee, yale mambo mengine nakukubalia, lakini hii ya mtoto Bwana Yesu asifiwe. Akakosa kuambia mama, akabeba mtoto wakaenda. Hata mtoto mwenyewe hakumwambia ni nini ninafanya, because Abraham alimjua Mungu wake. Hallelujah. Ibrahimu alimjua Mungu wake, na ndiposa alifanya kila kitu kile aliambiwa na Mungu. Mtu ambaye anamjua Mungu, Mungu akimwambia kitu anafanya bila maswali. Bwana Yesu asifiwe. Mtu ambaye anamjua Mungu angojei Mungu aweze kumshtua ndio afanye. Anakuwa mtu ambaye ni mtiifu kama Ibrahimu. Bwana Yesu asifiwe. Ibrahimu akawa mtu ambaye ni mtiifu, ambaye anamtii Mungu. Mtu mwingine tunamwona ni Musa. Musa alikuwa ni mtu ambaye alimjua Mungu wake vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Na ndiposa alipotumwa, ijapokuwa mwanzo mwanzo alikuwa hajamuelewa Mungu, lakini vile alitembea na Mungu, alitembea na Mungu akafika mahali akamwelewa Mungu vizuri, mpaka akawa Mungu akimwambia hii itatendeka, anaifanya bila kusitasita, sababu anajua Mungu wake vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Hata wakati yuko peke yake, unajua wakati unapomjua Mungu wako, haungojei mkuwe wengi ndio muamini pamoja. Bwana Yesu asifiwe. Haungojei watu wakusaidie na watu wasimame nawe ili upate nguvu, lakini unajipata tu unafanya, si kwa sababu uko na watu wengi mnaamini pamoja, lakini kwa sababu unaamini Mungu wako. Bwana Yesu asifiwe. Hata wakati kulikuwa namna gani, Musa alikuwa anasimama kama Musa. Bwana Yesu asifiwe. Watu wawe wamekubali ama hawajakubali, wawe wanaelewa ama hawajaelewa, wakati anawaambia kesho mtapata chakula, mtapata nyama. Watu wanashangaa nyama zitoke wapi, mkate utoke wapi? Asubuhi wakaipata, sababu Musa aliamini Mungu wake. Bwana Yesu asifiwe. Kama unamjua Mungu hautasimama sababu watu wengi wamesimama na hiyo jibu, ama watu wengi wameelewa. Unasimama sababu wewe umeamini. Bwana Yesu asifiwe. Watu wengine kama Daudi. Daudi akawa ni mtu mwenye kuamini Mungu, mtu ambaye wakati wengine walikuwa hawamuelewi, yeye anasimama na Mungu. Kisa kimoja kilichotendeka tulisoma hapa, wakati walipokuwa wametoka vitani, wakafika Ziklag, wakapata wake zao, watoto wameondoka, wamebebwa na maadui na nyumba zimechomwa. Wengine wakataka kumpiga mawe, wengine wakamuinukia, lakini Biblia inasema akajitia nguvu ndani ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Unapomjua Mungu wako, hata kama mambo ni mabaya namna gani, hata kama kuna kaa namna gani, wewe unaamini Mungu wako na unajiamini sababu unamjua Mungu wako na haustuliwi na vile hali iko. Wakati watu wengine labda wamekuinukia, wanasema tutakuonyesha, angalia Jehova Mungu wako. Na ndiposa Daudi akaimba akasema, msaada wangu watoka kwa Bwana. Hautoki juu ya milima, hautoki kwa wanadamu, hautoki kwa watu, unatoka kwa Bwana. Wakati mambo ni mabaya, unageukiaga nani? Bwana Yesu asifiwe. Wengine tunageukia makazini zetu, maango zetu, mahandi zetu, wazazi wetu. Wengine tunageukia majirani wale ambao tunaona wako na pesa, tunageukia mtu fulani ambao ni mheshimiwa, sababu tunaona ndio msaada wetu tunaweza kutoka. Mpendwa, msaada wako unatoka kwa Bwana peke yake. Bwana Yesu asifiwe. Watu wengine kama Shadraka, Abednego na Meshaki wakapatikana na shida, wakajipata kwa wakati ambapo wako nchi ya ugeni, mahali pale kunaabudiwa miungu mingine, na imefika wakati ambapo kumeinuliwa mfano ambao ulikuwa ni wa kimungu cha kutengeneza. Bwana Yesu asifiwe. Na wakaambiwa leo kila mtu lazima apige magoti. Utakaposikia sauti za baragumu, mtakaposikia sauti za zumari, mtakaposikia sauti za nyimbo, ala za mziki zitakapopigwa, mupige magoti, muinue sauti zenu na muabudu sanamu na muabudu Mungu ambaye ametengenezwa, na muabudu mfalme. Zilipopigwa wakabaki wamesimama. Watu wale wengine wote wamepiga magoti. Ikasemekana kuna watu hawakupiga magoti. Mfalme akasema ifanywe tena. Bwana Yesu asifiwe. Ilipofanywa tena wakabaki wamesimama. Wakaitwa kwa mfalme, wakaambiwa, kwa nini mnadharau mfalme? Kwa nini mnadharau mfalme? Wakaambiwa, sasa nitawaweka kwa tanuru la moto. Haleluya. Moto ukawekwa mara saba ili wafundishwe funzo. Haleluya. Wao wakamwambia mfalme, ijulikane kwako ee mfalme ya kwamba hatutaabudu sanamu, na kama Mungu tunayeabudu kama hatatuokoa, hata kama hatatuokoa, ijulikane kwako ee mfalme, hatutaabudu. Kwa sababu gani? Tunaabudu Mungu wetu peke yake. Bwana Yesu asifiwe. Mtu anayemjua Mungu wake asitasiti wakati kumetokea vurugu, wakati kumetokea maneno. Kuna watu siku za leo, wakati kunatokea maneno, wanakimbia, wanasimama upande ule mwingine.
Yesu asifiwe. Wanasimama upande wa wale ambao hawamjui Mungu. Kuna watu wakiwa pale sokoni, wakitokea kule katika kazi, mahali pa kazi, hataki ajulikane ya kwamba ameokoka. Anataka aonekane anakaa kama wale watu wa kawaida tu, anatembea tu kama mtu wa kawaida ili asichomewe picha. Bwana Yesu asifiwe. Afadhali hiyo picha ichomeke na ujulikane umeokoka na unatembea na Mungu. Yesu akasema, watakaonikana mbele ya watu nitawakana mbele za Baba. Bwana Yesu asifiwe. Unapomjua Mungu wako utasimama kidete, utasimama hata kama kuna nini. Afadhali ukose kupatiwa msaada, afadhali ukose kusaidiwa na Mungu wako akusaidie. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wakawekwa ndani ya moto, watu wakingojea wachomeke, wakaanza shangwe, haleluya, ndani ya moto. Wakiwa pale ndani ya moto wanatembea, ile minyororo walikuwa wamefungwa imechomeka yote, imeyeyuka, wameachwa wakiwa free. Na Biblia inasema wakiwa pale, wakiwa watatu, mfalme akaangalia akaona mtu mwingine wa nne. Haleluya. Kumbe Yesu anakutembelea wakati uko kwa shida, wakati umejipata kwa matatizo. Kumbe Yesu huwa anatokea, kumbe Yesu huwa anajipata, anajionyesha ako na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna kitu kizuri kama Mungu kudhihirisha ya kwamba ako na wewe. Haleluya. Mfalme akasema watolewe kutoka pale, wakaheshimiwa. Na ile sheria ilikuwa imepitishwa ikavunjwa, na ikasemekana kuanzia leo huyu Mungu wao ambaye anaweza kuokoa watu kutoka kwa moto, huyu ndiye Mungu tutakuwa tunaabudu. Bwana Yesu asifiwe. Mwangalie Danieli pia, wakaja wakasema huyu mtu lazima tutafute vile tutamuondoa katika uongozi. Haleluya. Kumbe unapomjua Mungu wako, unapotembea na Mungu, kuna watu watatafuta kila mbinu ya kukuondoa mahali unafanyanga kazi. Hapo kwa hiyo biashara yako, hapo ambapo umeajiriwa, kuna watu wanatafuta kila njia na kila mbinu wa kuondoe. Danieli wakasema huyu mtu sababu yeye ako straight, tutamuondoa. Na wakaungana wote, na akasimama na akasema niko peke yangu, lakini namjua Mungu wangu vizuri. Wakasema yule atapatikana akiabudu kitu kingine, akiomba kitu kingine, huyo mtu atatupwa katika tundu la simba. Na Biblia inasema wakati Danieli alijua wamepitisha hiyo sheria, ndiyo sasa akawa nzuri. Alikuwa nyumba yake ni ya ghorofa, ghorofa hazijaanza juzi, nyumba yake ilikuwa ya ghorofani, na akawa anafungua madirisha wakati anapoingia kuomba wamuone vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Mpendwa, unapoabudu Mungu wako, unapotembea na Mungu, unapofanya mambo ni kwa sababu ya Mungu, fanya wazi. Haleluya. Na wakawa wanamuona ni huyo. Saa asubuhi ako pale, saa 7 lunch hour ako pale, wakati wa jioni ako pale. Wakaenda wakamwambia mfalme, si ulipitisha sheria na hii sheria si unajua ikipitishwa hakuna njia ambayo inaweza kubadilishwa. Mfalme akasema basi kuna huyu mtu anaitwa Danieli, na kwanza yeye sio wa huku kwetu. Kumbe wakati watu wanaanza kukupangia njama, ndio wanajua wewe sio wa kwao, ndio wanajua wewe sio wa kabila yao, ndio wanajua wewe sio mtu wao, ndio wanajua hayo mambo yote na hizo background zote. Bwana Yesu asifiwe. Akawaambia mfalme akasema imekuwa hivyo, haya basi Danieli ashikwa tupo katika tundu la simba. Yeye hakusita sita, alikuwa anaelewa Mungu wake vizuri. Haleluya. Danieli walipomwendea wakamshika, wakamwambia tunaenda kutupa kwa shimo. Akasema hakuna shida, nitupeni tu. Bwana Yesu asifiwe. Akaenda akachukuliwa vizuri Danieli, na hizo simba zilikuwa na njaa, akawekwa ndani. Wakasema kwisha. Sasa wakaanza kugawana mamlaka.
Wewe sasa unachukua nafasi ya Danieli? Hapana, unajua sasa lazima waanze kubishana. Hapana, sio wewe, ni mimi, sio wewe, ni mimi. Mfalme akaambia sasa, unajua sasa naye mfalme ameghadhabika, maana alikuwa anampenda Danieli. Wao wakaenda nyumbani kusherehekea, wakaweka sherehe kwa sababu kikwazo chao kimeondoka. Bwana Yesu asifiwe. Shukuru Mungu wakati watu wanapoweka sherehe, vile watakuangamiza, vile watakumaliza. Wakaenda wakaweka sherehe. Mfalme siku hiyo kwake hakukuwa sherehe, hakukuwa chakula. Yeye hakulala usiku, na asubuhi na mapema akaamka, akaenda pale, akaitana Danieli. Danieli akaitika, akamwambia mfalme, ishi milele. Kwa njia nyingine kumwambia mfalme, najua sio wewe, kuna wale walikuwa wana hii mipango. Bwana Yesu asifiwe. Akamuuliza, uko mzima? Akamwambia, Mungu ninayeabudu alituma malaika akaifunika vinywa vya simba, hazikuweza kunidhuru. Wapendwa, kuna simba kuna malaika wa kufunika vinywa vya simba wanao kuthreaten katika maisha, wanaokuinukia kila siku, wanaokupangia njama za uovu. Kuna malaika yuko standby. Oh, haleluya! Wanaomjua Mungu wao, kuna malaika yuko standby ili aweze kuwatunza, ili aweze kuwalinda na kufunika vinywa vya watu wenye vinywa saa yote kukuongelelea mabaya, kukupangia mipango miovu, vile watakumaliza. Kuna malaika yuko standby. Haleluya! Siku ya leo Jehova Mungu na akamtume malaika huyo akafunike vinywa vya watu wenye kukupiga na maneno, kukuongelelea vibaya, kukuongelelea vile utaisha, vile utakosana na mzee, vile ambavyo utafutwa kazi, vile ambavyo utafunga biashara, kwa sababu umewashinda kwa mbali. Wameenda kwa waganga, wameenda kwa wachawi, wametafuta kila njia na kila mbinu, vile watakumaliza imeshindikana. Jehova Mungu ako na malaika ambaye anaweza kuwanyamazisha. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema akamwambia Jehova Mungu wangu ninayemwabudu. Mpendwa, endelea na kumwabudu huyu Mungu, endelea na kutembea naye, sababu hata kuacha wakati wa shida, hata kuacha wakati umeinukiwa na matatizo, wakati watu wanakunenea mabaya na wamekupangia njama zinakaa kama zinafaulu. Unajua, angekuwa ni wandugu wengine wa leo angelalamika sana, maana labda angeomba akisema, Mungu naomba tafadhali hakikisha sijawekwa pale katika tundu la simba. Lakini Mungu alihakikisha amewekwa ndani. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wakati Mungu ataachilia mambo yatendeke, wale ambao wako kinyume na wewe wakae ni kama wanafaulu. Aliachia shetani akae ni kama anafaulu, akahakikisha Yesu ametundikwa msalabani. Ambapo shetani akaenda akaweka sherehe, akasema basi kale kamutu kameondoka, sasa nimeachiwa kutawala. Kumbe saa hiyo ndiyo Yesu anakuja kuchukua funguo. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza kukaa ni kama unaisha, unaweza kukaa ni kama unafunga biashara, unaweza ndugu yao alikuwa ni mgonjwa. Biblia inasema Yesu akakataa kwenda, akakaa tu mpaka siku zikafika mahali nne, akakaa. Na ndipo akiwa najua Yesu siku ya mwisho atafufuka. Akamwambia, si nimewambia mimi ndio ufufuo. Hey, akaona hao watu hawaamini, wanaendelea na kulia. Akamwambia, mmemweka wapi?
Kamwambia pale, lakini hii ni siku ya nne sasa ananuka. Usianze kutuambia tukafungue hiyo kaburi tafadhali Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Yesu akawaambia fungueni. Wakafungua. Wengine wameenda mbali. Biblia inasema wengine wakaanza kumchekelea. Sema huyu mjinga ni wa wapi? Hajui mtu akifika siku ya nne huwa ameshaanza kunuka. Na hakuna kitu inaweza kufanywa. My brother, my sister, if you know your God, kama unajua Mungu wako, hata kama umefika mahali unaona ni kama hakuna njia ya mambo yako kurekebika, bado Jehova Mungu ako na njia ya kurekebisha mambo yako. Bwana Yesu asifiwe. Bado ako na njia ya kurekebisha mambo yako. Haijalishi imefika kiwango gani. Bwana Yesu asifiwe. Haijalishi imefika kiwango gani. Hata kama watu walisema basi kameisha, bado Mungu anajua kukutembelea na abadilishe vile hali ilivyo, abadilishe mambo vile ilivyo. Waliokudharau na wakasema kamekwisha, watakuja kushtuka. Yesu akaitana, Lazaro! Lazaro akaitika. Bwana Yesu asifiwe. Lazaro aliyekuwa amekufa akaitika. Leo nataka kukuambia hivi, kuna Mungu mbinguni ambaye anaweza kufufua matumaini ya maisha yako, ndoto yako iliyokufa zamani na ikazikwa na ukaisahau. Kuna Mungu mbinguni leo ambaye tunamjua vizuri, ambaye umekuwa ukitembea naye, uzuri haujamkana, uzuri haujamwachilia. Ako na uwezo wa kurestore, wa kurejesha ndoto zilizokufa. Bwana Yesu asifiwe. Watu wamekudharau, wamekuchekelea, ukafika mpaka mahali hata wewe mwenyewe umejiamini, unajiita mjinga, unajiona kweli ni kama umechanganyikiwa. Ndio kuna mahali unafikaga unajiangalia, unaona yenyewe ni kama nimechanganyikiwa. Hao watu wote hawawezi kuwa wakoroni, ni mimi inaonekana niko na shida. Unafika mahali unaanza kujiangalia, na yenyewe mimi niko na shida. Bwana Yesu asifiwe. Mpendwa, nimekuja leo nikwambie hauko na shida. Sio wewe uko na shida. Ni Mungu alikuwa anataka uyapitie yale, ili watu watakapoangalia waseme na kweli huyu ni Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Watu watakapokuangalia waseme na kweli ako na Mungu. Tulifikiria ameisha, tulifikiria amepotea, lakini kumbe Mungu alikuwa na mpango. Angalia mtu mwambie Mungu ako na mpango. Bwana Yesu asifiwe. Yaani anasema I know the plans I have for you. Ninajua mipango ninayokupangia. Sasa hii unajua Mungu alikuwa anaongea hivi akiwa amewaweka katika nchi ya utumwa kwa miaka 70. Anawaambia mtakaa katika nchi ambayo ni geni kwenu mkiwa watumwa miaka 70. Na baada ya miaka 70 nitawakumbuka, maana ninajua mipango niliyo nayo kwenu. Bwana Yesu asifiwe. Angalia mtu mwambie hata baada ya kupitia unaoyapitia, usijali, bado ni mapito tu. Hallelujah. Kama unamjua Mungu wako, ukinapopitia mapito usikuwe na shida, maana Mungu anajua ni wapi anakupeleka. Mungu anajua ni nini kilicho mbele yako. Mungu anajua ni nini amekuwekea. Watu hawawezi wakaelewa ni wapi Mungu anakupeleka. Shetani hawezi akaelewa. Angalia vile Yesu aliongea, akasema haujaambiwa na mtu, haujaambiwa na mwanadamu, na sio shetani, kwa sababu shetani haelewi na mambo ya Mungu. Shetani anaelewa na mambo ya wanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mipango Mungu aliyo nayo kwako hata shetani hajui. Oh, hallelujah. Hata shetani hajui, hata waganga hawajui, wanaona tu, wanajaribu kufikiria hii ni nini inaweza kuwa inaelekea. Bwana Yesu asifiwe.
Vile tunaona ni kama anaenda kuisha, vile tunaona ni kama atakosana mzee, vile tunaona ni kama atakosana na mke, vile tunaona ni kama amefukuzwa nyumbani, vile tunaona ni kama watu wanadhania vitu zao. Lakini leo nimekuja nikuambie hivi, vile wanavyoona sivyo, kwa sababu unamjua Mungu wako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kumjua Mungu wako hautashtuliwa na watu, hautashtuliwa na vile kuko, hautashtuliwa na korona. Oh, haleluya! Wanaomjua Mungu wao hawataangamizwa na korona hata ikikuja. Bwana Yesu asifiwe. Maana korona ni sehemu ya magonjwa yale Yesu alipigwa sababu yake. Bwana Yesu asifiwe. Na Biblia inasema kwa mapigo ya Kristo tulipona. Tulipona, sio tutapona, tulipona. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ikikuja ikipitia inapita ikiendanga, sababu hata korona yenyewe inajua ni sehemu ya mapigo ya magonjwa yaliyopigwa kwa mwili wa Kristo ili tuweze kupona. Bwana Yesu asifiwe. Hautatembea ukiogopa, hata kama uliambiwa ugonjwa unaobeba utakuangamiza, hautakuangamiza. Bwana Yesu asifiwe. You will not die. Hallelujah. Angalia mtu mwambie sikufi. Hallelujah. Utaishi siku zako zote zile ambazo Mungu amekuwekea hapa duniani, kwa sababu Mungu anakujali. Bwana Yesu asifiwe. Hebu mtu anisomee mstari. Kuna mstari kwa hapa. Mtu anisomee mstari kwa hapa. Kitabu cha John. Kitabu cha John. Mtu anisomee John 16. Mtu anisomee kwanza John 15 verse 19 to 21. John 15 19 to 21. Twende haraka haraka.
Biblia inasema, if you belonged to the world, then the world would love you as its own.
Aha. Aha.
But I chose you from this world,
I chose you from this world,
and you don't belong to it.
and you don't belong to this world.
That is why the world hates you.
Aha. Umefika, endelea.
Remember what I told you. Slaves are greater than 20.
Umefika 21. Fika, malizia 21.
Remember what I told you. Slaves are not greater than their master.
Aha.
If people persecute me, they will persecute you too.
Aha.
If they obeyed my teaching, they will obey yours too.
They will obey you. Aha.
But they will do all this to you because you are mine.
Aha.
For they do not know the one who sent me.
Amen. Yesu asifiwe. It is me who chose you from the world. Angalia mtu mwambie ulichaguliwa kutoka kwa hao wengine wote. Bwana Yesu asifiwe. Angalia mtu mwambie mimi ni wa maana, sio vile unavyoniona. Hallelujah. Yaani katikati ya watu wa hii ulimwengu wote Mungu akakuangalia akakuchagua ili ukue wake. Na ulimwengu huu hautakupenda, ulimwengu huu utakuchukia. Bwana Yesu asifiwe. Haya, sasa tusonge 16, chapter 16.
Verse.
Umefika 16 verse 20.
It says, for the Father himself loves you.
Uh-huh. For the Father himself loves you.
He loves you because you love me
But he loves you because you love me.
and have believed that I came from God.
And I believe that I came from God. Angalia Bwana Yesu asifiwe. Yaani Mungu akiwa mbinguni anakupenda tu. Amen. Anakupenda tu. Why? Because you love Jesus. Kwa sababu unapenda Yesu, naye Baba akiwa mbinguni anakupenda. Amen. Na kwa sababu anakupenda, kuna kitu nataka upate vizuri sana. Nisomee verse 15.
Chapter 16 verse 15.
All that my Father has is mine.
Aha.
That is why I said that the Spirit will take what I give him and tell it to you.
Nataka tu hiyo ya kwanza. What the Father has is mine.
Mine.
Haya, tusonge chini kidogo. Soma verse 23.
Says, when that day comes, you will not ask me for anything.
Aha.
I am telling you the truth. The Father will give you whatever you ask him in my name.
The Father will give you whatever you ask him in my name. Aha. Tuendelee.
Until now, you have not asked for anything in my name.
Aha.
Ask and you will receive, so that your happiness may become complete.
So that your happiness may become complete. Bwana Yesu asifiwe. Wale wanaomjua Mungu wao, yote iliyo duniani ni ya Baba. Naye Baba alimpatia nani? Yesu. Naye Yesu alipopatiwa, anatuambia hivi, wakati huo utakapofika. Sasa alikuwa anaongea wakati Roho Mtakatifu atakapokuja. Wakati Roho atakapokuja, na sasa already ashakuja. Bwana Yesu asifiwe. Unapokuwa na Roho Mtakatifu, omba chochote utakacho. Wanaomjua Mungu wao, chochote waombacho, kama hujashika vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Whatever you shall ask. Hata Biblia inasema whatever you shall pray. Inasema whatever you shall ask. Chochote mtakachouliza. Kazi ni kuuliza. Mpendwa, zile vitu hauna, uko vile ulivyo kwa sababu haujauliza. Bwana Yesu asifiwe. Yeah? Angalia mtu muulize ni nini hauna. Uliza Baba. Bwana Yesu asifiwe. Eh? Uliza Baba. Hebu nisomee 33.
Verse 16. I have told you this so that you will have peace by being united to me. The world will make you suffer, but be brave. I have defeated the world.
Amen. Pateni nguvu kwa sababu nimesha ushinda ulimwengu. Bwana Yesu asifiwe. Matatizo yatakuwa, shida zitakuwa, watu watakuinukia, kutakuwa na mateso ya aina hii na ile, magonjwa yatakuja, lakini usijali, sababu nimeshashinda ulimwengu. Bwana Yesu asifiwe. Wanaomjua Mungu kitu kimoja, watashinda ulimwengu, watashinda matatizo, watashinda changamoto. Changamoto za maisha zitakuwa, lakini bado watashinda. Bwana Yesu asifiwe. Angalia mtu mwambie, mimi ni mshindi, sio vile unavyoniona, kwa sababu ninapendwa na Baba na ninaweza kuchukua chochote kile nataka. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hivyo ukiishi maisha ya shida ni kupenda kwako. Angalia mtu mwambie ni kupenda kwako, sababu kile kilichoko duniani ni cha Baba, na Baba ndio alituchagua, na hakukuchagua uteseke. Bwana Yesu asifiwe. Na Yesu akimalizia anasema, na kile nilicho nacho nimewapa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Amen.
Hebu nisomee hiyo 27 nimalizie. Na Ama anza hiyo 20, 20, 20, 20, 25.
17. 17:25.
16.
16:25. I have used fingers of speech to tell you these things.
Nimewaambia kwa inaitwa nini?
Michoro.
Kwa
Picha.
zinaitwa misemo. Aha.
But the time will come when I will not use fingers of speech, but will speak to you plainly about the Father.
Aha.
When that day comes, you will ask him in my name. And I do not say I will ask him on your behalf.
Aha.
For the Father loves himself loves you.
For the Father himself loves you.
He loves you because you love me and have believed that I came from him.
Aha. Endelea.
I did come from the Father, and I came into the world.
Aha.
And now I am leaving the world and going to the Father.
Aha. Sasa Yesu anaondoka. Aha. Anaachia nani? Ushukani. Angalia mtu mwambie sisi. Bwana Yesu asifiwe. Wale wanaomjua Mungu wao ndio waliachiwa ushukani. Matthew 21 verse 21 to 22. Matthew 21, 21 and 22. Aha. Some pamoja. Kama uko na Biblia tunasoma pamoja hiyo. Matthew 21, 21 to 22.
Jesus answered.
Sasa tunasoma pamoja. 1 2 go. Aha.
Jesus answered, I
Hatuendi pamoja. Aha. 1 2 go.
Jesus answered, I assure you that if you believe and do not doubt, you will be able to do what I have done to this fig tree.
Aha.
And not only this, but you will even be able to say to this hill, get up and throw yourself in the sea, and it will.
Aha.
If you believe, you will receive whatever you ask for in prayer.
If you believe, you shall receive what you
Ask for in prayer.
ask for in prayer. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani Yesu anamalizia akisema hivi, yale ambayo mmeona nikifanya, nyinyi mtafanya makubwa zaidi.
Bila
Angalia mtu mwambie nimeachiwa mamlaka. Bwana Yesu asifiwe. Yaani, if you believe
not doubt.
and Jesus answered and said unto them, verily I say unto you, if ye have faith and doubt not, ye shall not only do what I have done to this fig tree, but even if ye shall say unto this mountain, be thou taken up and cast into the sea, it shall be done. And all things whatsoever ye shall ask in prayer, believing ye shall receive. Hallelujah. Yaani chochote mtakachoitisha kwa maombi. The people who know their God, whatever they ask in prayer, they receive. Na Yesu akasema, na mtafanya mambo makubwa kushinda haya. You shall do greater things than this. Hallelujah. Angalia mtu mwambie mimi ni hatari, sio vile unavyofikiria. Bwana Yesu asifiwe. Watu wanaomjua Mungu wao ni hatari. Wanaweza kufanya mambo ambayo sio ya kawaida, mambo makuu kuliko yale Yesu aliyafanya, sababu alituachia baton na akatuambia now go. Bwana Yesu asifiwe. Unajua kuna Ka video kengine ka tutoto tunakimbia, alafu tunaleteania ile baton za kukimbia. Na kuja kufika kamoja kanapopatiwa baton kanakimbia mbio, kakirudi vile wengine wamekuja. Bwana Yesu asifiwe. Wewe sio wa aina hiyo. Angalia mtu mwambie wewe sio wa aina hiyo. Ile batoni ya Yesu unakimbia nayo mbele. Bwana Yesu asifiwe. Mahali Yesu alimalizia, sisi ni kuchukua baton tukiendanga mbele, tukienda kumaliza. Sisi haturudi mahali Yesu alitoka. Bwana Yesu asifiwe. Mahali Yesu alifikisha, akatuletea baton, akatuambia sasa kimbia ukamalizie mbele, kimbia ukamalize vizuri. Wapendwa, ni kuenda kumalizia, tunaenda kumaliza. Ni mambo makubwa tunaendelea kufanya. Milima lazima ituondokee, because amesema hata kama kuna milima itakapokuja, ni kumaanisha milima itakuja. Bwana Yesu asifiwe. Sijui ni mlima gani uko mbele yako. Milima lazima ikuje, lakini hata ikikuja, maana tulipewa mamlaka. Bwana Yesu asifiwe. Kitabu cha Matendo ya Mitume chapter 1 verse 8 anasema, and you shall receive power. John 16 verse 13 inaongea kuhusu when you shall receive the Spirit, he shall guide you. Hatawaongoza, hatawaelekeza. The people who know their God are led by the Spirit, are guided by the Spirit. Wanaongozwa na Roho, wanaelekezwa na Roho. Watu wale wanaomjua Mungu wao, Roho Mtakatifu anawapa mwelekeo. Vile utafanya biashara ufaulu, vile utakaa kwa nyumba yako, walio shuleni, vile utasoma ufaulu vizuri. Yaani kila kitu unacho. Hebu tusomewe hiyo mstari. Wacha tusomewe tu John chapter 16 verse 13 and 14. Naelekea kumaliza. I'm about to finish now. Hallelujah.
Biblia inasema, when however the Spirit comes,
When however the Spirit comes,
who reveals the truth about
who reveals the truth about me?
he will lead you into all the truth.
Hiyo ni Yesu. He will lead you into all the truth.
He will not speak on his own authority.
He will not speak on his own. Yani yeye hataongea kumhusu yeye. Na siku hizi unajua hata wahubiri, unapata wahubiri mtu anaongea sana kumhusu yeye. Tukija kanisani, badala ya kusikia kuhusu Mungu tunasikia kuhusu pastor, kuhusu mtu fulani. Anataka ni kuja, yani watu waweke imani kwake badala ya kuweka imani kwa Kristo. Hata Roho Mtakatifu aongei kuhusu yeye, anaongea kuhusu Kristo, anaongea kuhusu Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Aha.
But he will speak of what he hears.
He will speak of what he hears. Ataongea kile hata yeye anasikia wapi? Mbinguni. Hata Yesu alifika mahali akasema, kile ambacho ninafanya, nafanya kile naona Baba akifanya. Bwana Yesu asifiwe. Hata wewe unafaa kufanya kile unasikia kutoka kwa Baba, kile unasikia kutoka kwa Mungu, kile ambacho Roho anakupatia kufanya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Katika maisha unahitaji uongozwe na Roho. Angalia mtu mwambie lazima uongozwe na Roho. Ukitaka kufaulu uongozwe na Roho. Chochote unachokifanya uongozwe na Roho. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Hivyo ndivyo Yesu alivyotuambia. Na huu ndio msimu wa kuanza kuona mambo makuu ikitendeka kwako. Kama utakubali Roho akuongoze, kama utakubali Roho akuonyeshe ukweli wote. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Wale wanaomjua Mungu wao wanatembeanga wakiongozwa na Roho. Hawajiongozi, hawatembei mbele ya Roho, Hawafanyi mambo vile wanafikiria, wanakubali Roho awaongoze. Bwana Yesu asifiwe. Na akikuongoza, mitego yote ya mwovu ataondoa. Mitego ambayo shetani ataweka mbele yako itaondolewa, sababu Roho anakuongoza. Bwana Yesu asifiwe. This is your season kuanza kuona mambo makuu katika maisha yako. Yesu akasema mtafanya makubwa kuliko haya. Angalia mtu mwambie nangojea makubwa. Unajua kuna mambo mengine ambayo saa zingine unaona yenyewe yamepita uwezo wako. Uko na ndoto kubwa, uko na maono makubwa, uko na mambo mengi unataka kuyafanya, lakini ukijiangalia unaona wewe hauwezi na haufai. Ukijiangalia unaona vile uko fake. Ukijiangalia unaona vile hauna pesa. Ukijiangalia unaona uwezi ukafikia. Leo nimetuma nikwambie hivi, sio vile ambavyo unaweza, lakini kulingana vile Mungu atakuwezesha. Bwana Yesu asifiwe. Chochote kwako ambacho kilikwama, leo ndio wakati wako wa kuona kikikwamuka na mambo yako ikianza upya, mambo yako ikianza tena, Mungu wako akionekana, yote yaliyoharibika leo inafufuka tena katika jina la Yesu. Mambo yako yaliyofika mwisho inaamuka tena in Jesus name. Baba, nakushukuru ni kwa sababu ya neno lako. Umezungumza nasi juu ya wale ambao wanakujua. Baba, tusaidie kuanzia leo tuwe katika wale ambao wanakujua, ili faida ambazo tumeziona tukaanze kuzifurahia katika maisha yetu katika jina la Yesu. Mipango yote ya muovu ibilisi tunatangaza ikayeyuke, ikashindwe. Mitego yote iliyo mbele yetu Mungu ikatuondokee katika jina la Yesu Kristo, kwa sababu ulisema ya kwamba wale ambao wanakujua wako na nguvu. Tupatie nguvu za Roho Mtakatifu, maana Yesu ulisema ya kwamba wakungojee wanafunzi wako mpaka wapate nguvu, na walipopata nguvu ndio walianza kazi. Jehova, tunaomba siku ya leo ukatupe nguvu za Roho Mtakatifu katika kazi zetu, katika biashara zetu, katika nyumba zetu, nguvu zako zikafanye kazi ili mwovu ibilisi akashindwe, magonjwa yakayeyuke, shida zikatuondokee, matatizo yakatuondokee katika jina la Yesu Kristo. Kuanzia leo tupate upenyo wa ajabu. Kuanzia leo tupate ushindi, tupate kufaulu, tupate kufanikiwa katika jina la Yesu Kristo. Asante Mungu wetu, ni kwa sababu wewe ni Bwana. Endelea na kutukumbuka na kutuonekania. Neema yako na ikatukalie katika jina la Yesu Kristo. Asante Mungu wetu, kwa maana unaweza, unatosha na unastahili. Na ni katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini. Amen. Amen. Jehova Mungu na akutembelee na akufikie. Maisha yako na ibadilike kuanzia leo. Ukafanye yale mambo yote umekuwa ukiota ukifanya katika jina la Yesu Kristo. Kazi yako ikafaulu. Kazi ya mikono yako na ibarikiwe. Popote utakapoenda na ukubalike. Kila mikosi yote ambayo imepangwa juu ya maisha yako ikayeyuke katika jina la Yesu. Mitego yote ambayo imetegewa mbele yako ikaondoke. Jehova akaiondoe kwa jina la Yesu. Akanyamazishe sauti za wote wanaokuinukia kinyume katika jina la Yesu. Kuanzia leo ule moto ambao umetengenezwa ni kwa sababu yako. Natangaza kuanzia leo ukatumike kuwa baraka kwako na ukaweze kupata kibali katika jina la Yesu Kristo. Kuanzia leo ukapate ushindi na chochote ambacho utaomba Mungu na akupe kwa jina la Yesu. Maana Yesu alituambia ya kwamba Mungu atafanya ili furaha ya mioyo yetu iweze kujaa. Kuanzia leo ninatangaza furaha ya moyo wako ikajae, furaha ya moyo wako ikajae, matamanio ya moyo wako ikatimie katika jina la Yesu Kristo. Kuanzia leo upate ushindi, upate kufaulu na urithi wako ukaupokee kwa jina la Yesu Kristo. Nataka kuomba na wale ambao wanatutazama kwa mtandao na hata hapa, kama hujaokoka Na ungependa kumkaribisha Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako, ungependa ukaweze kuomba maombi haya, kwa sababu ujue haya mambo haitatendeka kwako. Hautaweza kupata faida za kumjua Mungu, na pia hautaweza kuwa unamjua Mungu wako utembee naye kama haujaokoka. Maana kwanza ni kuokoka ndio uanze kutembea na Mungu na umjue. Ningependa kuanza kuomba ombi hili. Sema, Bwana Yesu, nimekuja kwako, mimi ni mwenye dhambi, nisamehe dhambi zangu, niokoe, nitakase, nioshe kwa damu ya Yesu. Kuanzia leo andika jina langu katika kitabu cha uzima. Nimekataa shetani na mipango yake yote. Kila maangano niliyoweka na shetani kwa kujua na kutojua, nimeyakana, nimeyavunja leo katika jina la Yesu. Asante Jehova, kwa maana wewe ni Mungu. Kwa jina la Yesu naomba na kuamini. Amen. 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 Ni wakati wa kumtolea Mungu. Ni vizuri ukaweza kubarikiwa kwa kutoa matoleo yako katika jina la Yesu Kristo. Na kama umeomba hilo ombi katika mtandao, unaweza kunitumia message, unaweza kunitumia ujumbe, unaweza kunipigia na utaweza kubarikiwa katika jina la Yesu Kristo. God bless you. God bless you. Shalom.